Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ambavyo unashuhudia leo ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani na yanaadhimishwa katika aina yake ya matembezi kama ambavyo unashuhudia wanafunzi wa shule mbalimbali wakiwa wanaendelea na maandamano haya kuelekea pale Oysterbay. Na maadhimisho haya yana lengo la kuzungumzia changamoto za mtoto wa kike hasa mimba za utotoni na namna gani ambavyo wanaweza basi kuhakikisha kwamba wanalindwa, wanapata elimu bora ambayo itasaidia katika maisha yao. Na nazungumza hapa na baadhi ya wanafunzi, pengine wao wamepokeaje siku hii, siku ya mtoto wa kike kimataifa.
Kwa kweli, kwa upande wangu nazungumzia ni siku ambayo inatufanya sisi watoto wa kike tujisikie kuwa huru, na pia hata ukiangalia katika serikali yetu hii wameonyesha kumpa mtoto wa kike kipaumbele hasa katika upande wa masomo na kutoa hata mawazo katika jamii.
Naizungumzia ni siku nzuri watoto kujitambua, tuna mahitaji gani katika jamii yetu.
Unadhani changamoto gani ambazo zinawakabili?
Aisee, kwa kweli kwa watoto tunaosoma day tofauti na boarding tutapata changamoto nyingi, mfano vimabodaboda unadanganywa, mfano mtu anatembea inasababisha mtu anakutaka, mfano njoo sijui mtoto mzuri nini nakupe hela nini. Kwa hiyo siku hii inatufanya tujitambue sisi ni kama nani katika dunia nzima, watoto wa kike.
Bakari Minge ni mwalimu wa shule ya sekondari Mikocheni ambaye anasema siku hii itawasaidia watoto wa kike kujitambua, huku mkuu wa dawati la jinsia wilayani Kinondoni Fatuma Rutambo akizungumzia changamoto zinazowakabili watoto hao.
Siku ya mtoto wa kike kimataifa ni nzuri zaidi kwa sababu ina encourage kujitambua na kujielewa ili kuweza kufocus katika maendeleo yao.
Changamoto zinazomkabili mtoto wa kike ziko nyingi, lakini pia ni pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema kwamba tokomeza mimba za utotoni. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kubwa kwa sababu ni mimba zinawasababisha watoto wetu wasiweze kufikia malengo yao.
Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA imeeleza kuwa wasichana 47,700 walio na umri chini ya miaka 18 huolewa kila siku duniani.
Haya ni maadhimisho ya siku wa mtoto wa kike kimataifa ambapo hapa yanafanyika katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Changamoto zimeelezwa nyingi, lakini kama jamii tunahitaji kuzitatua changamoto za mtoto wa kike ili aweze kupata maendeleo, apate elimu na kuisaidia jamii yake. Kutoka hapa Kinondoni, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.